Mnyama mtaalamu wa mechi kubwa za Caf wanasema hivyo na tunajua hivyo pia, kwa misimu mitano amefanya hivyo. Kwenye mechi hii mnakwenda kucheza dhidi ya Ahly baada ya kupoteza mechi ya kwanza nyumbani.
Ngoja nifungue kwanza zipo. Swali gumu sana.
Kwa Simba.
Kumzungumzia huyo mtu ni kazi.
Okay, sawa. Simba alikwama wapi na nini arekebishe ugenini?
Hana cha kurekebisha, hana cha kukwama. Kilichotokea ndo alichodeserve kukipata. Iko hivi, nisikilize nikwambie ndugu yangu. Tuacheni kuwa wanafiki. Ahly na Simba ni mbingu na ardhi. Yaani leo kwanza kuzungumza eti oh, Simba imefungwa na Ahly, Simba imekwama wapi? Simba ni ya kukwama kufungwa na Ahly. Kwa usajili gani tuliofanya sisi?
Mpira au dakika 90?
Mpira unadunda sio kwenye maji shekhe. Ahly ile ni bahari, huwezi kuiogelea.
Lakini mbona mara kadhaa Simba amemanage kumfunga Ahly Benjamin Mkapa hapa?
Goli ngapi?
1-0.
Ndio hilo hilo.
Fela akatoa naye pia sare ya 2-2 kule akatoka kwa
Kumfunga sio kumfunga, kusare. Ukimfunga goli moja Ahly ukienda kwake anakuua ngapi? Yaani kuna vitu ambavyo Ahly yule anacheza kwa target kwamba mimi naenda kwake unifunge goli moja. Ukija kwangu mimi nakupiga 5 na nimekutoa. Kwa sababu kama una deserve kumfunga kwa Mkapa goli moja, kwa nini kwake umfungi? Wewe si unamweza? Mfunge kwako moja, nenda kwake kamue goli 5 na wewe. Kama Mamelodi anachomfanyaga Ahly, anamuua kule kwake, anamuua home and away. Na wewe fanya hivyo. Lakini itoshe kusema kwamba sisi tutachagua tuzikie Cairo au msiba turudi nao.
Tutachagua
Tuzikie Cairo au msiba turudi nao. Hatuna quality, hatuna figisu, hatuna uwezo wa kumtoa Ahly.
Mpira au mchome.
Unadunda lakini sio kwenye maji. Tusitegemee miujiza jamani.
Kuna General Benchika ambaye amemfunga Ahly kwenye nani finali ya Caf Super Cup.
Nisikize nikwambie, EFL tumesuru na Ahly, alikuwa kocha nani?
Alikuwa Robertinho Oliveira, yes.
Robertinho. Robertinho ndo alikuwa kocha, akasuru naye 2-2. Kocha huyu mbovu kafungwa.
Yaani mbovu kocha huyu.
Sasa iko hivyo. Ahly kipindi tunasare naye kocha alikuwa nani?
Robertinho, lakini ngoja kwanza.
2-2. Sikiza, tumetoka 2-2 naye hapa kule 1-1. Kocha ni nani?
Robertinho.
Amekuja Benchika.
Mimi swali langu ni kwamba Benchika sikamfunga Ahly lakini
sio na Simba. Ina maana yule Benchika anabadilisha wachezaji namba zao. Kanute anamtoa namba 6, anamleta acheze namba 9. Chama anamtoa namba 10, anamleta kuwa winga. Utashangaa siku moja Ebola Kledi anacheza namba 8. Yule ndo Benchika yule.
Nini kifanyike Simba iweze kutoka kwenye hatua hii ya robo finali kwa miaka mingi?
Usajili mzuri na tusajili wachezaji wenye viwango, sio wenye majina. Wachezaji wenye majina wanatukwamisha sana.
Viwango na majina una maana gani?
Yaani unajua Simba tunasajili sana wachezaji kwa statistic. Kwamba alipita ligi hii, kapita ligi hii, kapita ligi hii, kapita ligi hii, kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya hiki, mchezaji mzuri huyu. Lakini bila kujali umri wake, performance yake kwa sasa ikoje na ana thamani kiasi gani. Tunapenda kamserereko.
Ulimsikia maneno ya nani yule scout wenu? Alisema kwamba wachezaji wazuri wanawaona lakini pengine ni wana gharama zaidi.
Sisha kwamba tunapenda kamserereko. Ina maana kama wale wachezaji wangekuwa wanaletwa na scouting peke yake, angekuwa ashaachwa. Angekuwa ashaachwa scouting. Ina maana scouting anatimiza wajibu wake. Bana sikilizeni. Kuna huyu mchezaji wa bilioni 1.5. Ana miaka 22. Anacheza ligi fulani, ni MVP wa ligi fulani. Kuna huyu wa milioni 800. Kuna huyu wa milioni ngapi? Kuna huyu wa milioni 20, anaitwa nani? Anaitwa Bakasari. Milioni 20 huyu afadhali. Ana rekodi gani? Hii wana Simba hawa watu wasitusumbue. Amecheza na Ronaldo mwaka gani? 2006. Kacheza na nani? Usikia kombe la dunia mwaka gani? 2002. Ndio wachezaji tunaoletewa maveterani. Kwanza kushangaa msimu ujao kweli Mayele akaja Simba. Hii tuna sana rekodi. Ila ni timu ya rekodi. Ana statistic, ashakuwa mfungaji bora Tanzania. Amefanya hiki na hiki, kasajiliwa Misri, kaenda kucheza Uarabuni. Au mchezaji mzuri bila kujali umri wake na energy aliyobakiza.
Lakini watu wanasema kwamba wachezaji ambao mnasema wana umri mkubwa ndio wanaisaidia Simba, kina Chama au kina Saido na wengine wengi, kina Kapombe, kina Mohamed Hussein.
Wanaisaidia Simba kwa sababu hakuna vijana wanaopewa nafasi. Unajua, sikiza nikwambie, mpira sio kama baiskeli kwamba ukijua umejua. Mpira unahitaji match fitness, unahitaji mazoezi. Yaani unajua mchezaji anapokuwa anacheza kwenye mechi tofauti tofauti, hata pressure inakuwa ndogo, kwa pressure ya mchezo ile inakuwa ndogo. Sasa mtoe leo Ladack Chasambi, Hajazoea hizi mechi, uende ukamweke Cairo, atafanya nini? Washabiki wanashangilia dakika 90. Refa anamfokea, hajazoea zile mambo. Ushaelewa vizuri. Kwa wale wachezaji wangekuwa wanapewa match fitness, tungekuwa wachezaji tuna timu ya kuwategemea. Lakini hicho kitu hakipo kwetu, tunahitaji mchezaji aje leo akiwashe. Kwa tutaendelea kutumia wale maveterani na Ahli kama kawaida yao. Kuna Koka, kuna Hani, Mohamed Hani, Hani namtegemea leo. Apige tena cross nyingine. Kuna Elshahati pale kati, kuna mwenyewe Modeste. Modeste kwao anafungaga ni huku tu. Kuna mchawi Kalaba. Kalaba. Kuna Elshanawi pale Dimba pale. Milango milingoti ile anaisimamia. Kwa hiyo mimi nadhani kabisa utakuwa sio mchezo rahisi kwa Simba.
Mchome, kuna wachezaji wachache wameachwa wa Simba. Nataka nisikie maoni yako ambao wote mmewasajili dirisha dogo. Ladack Chasambi ni kijana mdogo, Edwin Balua kijana mdogo pamoja na Karabaka. Kuachwa kwao hawa nchini Tanzania ambapo wasafiri na timu, tunaitengeneza Simba nzuri ya baadaye au tunaiua Simba nzuri ya baadaye?
Yaani Simba hatunaga mkakati wa future. Si tunaishi leo tu. Hiyo kesho mtajua wenyewe. Hawa wachezaji walisajiliwa kuja kuwasaidia wenzao kwenye mazoezi. Aje amkimbize kimbize Saido, ampigishe mchaka mchaka labda Onana, Onane au Chama. So amekamilisha ratiba aje kufanya mazoezi. Kwa sababu mimi sijaona sababu ya kuwasajili. Tumewasajili wa nini? Kwa nini unamuua ndege ambaye huwezi kumla? Kwa nini umemwona yuko zake kwenye mti wake amepoa? Kwa nini umpige manati ndege ambaye huwezi kumla? Ladack Chasambi alikuwa na nafasi ya kwenda Ulaya. Kaacha Ulaya kaja Simba, kaja kukaa benchi. Akili. Wachezaji wa Tanzania akili.
Sio muda utaongea labda.
Muda gani kiwango kinakufa, benchi linaua kiwango. Karabaka amesajiliwa kwa mbwembwe kibao. Kala benchi. Haya ukija huyo sijui nani Hamisi Abdalla. Balua. Kuna yule Hamisi Abdalla si bado yupo? Maskini ya Mungu hata hawajulikani. Yaani leo ukiambia ukija kwa mtu kuna wewe tafuta tu mshabiki wa Simba unamjua Balua, alafu muulize Balua anacheza namba ngapi? Hajui. Mimi nakwambia mwenyewe hata hawa nani siwajua anacheza namba ngapi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hawa wachezaji tunawasajili hawadeserve kusajiliwa Simba. Tunasajili wachezaji wa kukamilisha ratiba.
Ushauri wako wa mwisho. Ushauri wako kwa viongozi wa vilabu nchini Tanzania, tufanye nini sasa ili mpira wetu uendelee kwenda mbele, tuione Yanga na Simba zikiwa kama TP Mazembe au Mamelodi au Ahly?
Kwanza msilinganishe Yanga na Simba. Yanga ashajipambanua. Tuzungumzie timu yangu ambayo iko Arijojo. Yanga ashajipambanua jamani. Yaani huyo TP Mazembe mnamuona wa moto ashapigwa nje ndani na Yanga. Kwa hiyo usimuingize TP Mazembe ni mkubwa, Yanga kwa ni mdogo. Yanga kwa sasa ni mkubwa. Sema kinachomkosti Yanga ni kwamba alikuwa hajapata nafasi ya kuonesha ukubwa wake. Hii nafasi aliyopata ya kuonesha ukubwa wake, hii ndio time ya Yanga kumlinganisha na hao kina TP Mazembe, akina Mamelodi, akina Wydad. Hii ndio time ya kumlinganisha. Yanga amepata nafasi ya kuonesha ukubwa na ametengeneza rekodi. Mimi nadhani msimu ujao Yanga hataweka target tena robo finali.
Ataweka target gani?
Ya nusu finali au finali, kwa sababu Yanga wana mipango mikakati. Wakiweka target ya nusu finali watashusha vyuma vyenye uwezo wa kufika huko.
Wanamtoa nani sasa pale?
Yanga wale ni watu wa mpira, wataangalia wenyewe kwenye kikosi chao kwa kushirikiana na Master Gamondi, wataangalia utumpunguze utumlete.
Watu wanasema Gamondi anatembelea nyota ya Nabi bwana.
Hapana, kwa sababu mbona yeye amekuja na mfumo wa viungo, kwa sababu Nabi kipindi Nabi yupo alikuwa na mfumo wa striker, wanamtegemea Mayele. Mayele kaondoka. Gamondi amekuja na mfumo wake mwingine wa viungo ndo wafungaji. Sasa unasemaje ametembelea nyota ya nani ya Nabi? Ni watu wasiojua mpira.
Benchika atembelee nyota nani mzee wa objective Robertinho.
Angekuwa anatembelea nyota ya mzee objective, tunapata suluhu na ushindi. Lakini msimu huu kwanza amekuja Ari Jojo. Sare kupigwa, sare kupigwa.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Pamoja kaka.